Mahakama ya Hakimu Mkazi Lindi chini ya Hakimu Mkazi Mfawidhi Consolata Singano imewahukumu Kazil Kaftani mwenye umri wa miaka 47 mkazi wa Dar es Salaam na John Mkondo maarufu kama Kikwete kwa jina la utapeli mwenye umri wa miaka 55 mkazi wa Msavu Morogoro kwenda jela miaka 30 kwa kosa la kubaka na kwenda jela miaka 20 kwa kosa lingine la utakatishaji fedha sanjari na kulipa kiasi cha shilingi milioni 35 walizotapeli na mali zao kutaifishwa. Watuhumiwa hao walitenda makosa hayo Aprili mosi 2022 katika eneo la Mikumbi mkoani Lindi baada ya kuwekea dawa za kulevya kwenye vinywaji wanawake wawili ambao majina yao yamehifadhiwa na kisha kuwabaka na kupora fedha shilingi milioni 35. Hilo ni shauri la hujumu uchumi namba 3 la mwaka 2022 ambapo kulikuwa na jumla ya mashahidi 32 kutoka mikoa ya Lindi, Mtwara, Ruvuma, Dar es Salaam, Dodoma na Morogoro na vielelezo 35. Kesi hiyo ilikuwa chini ya hakimu mkazi mfawidhi Consolata Singano ambapo upande wa jamhuri ukiongozwa na Godfrey Mramba ameiambia